Fomu. Na kule kuchukua fomu, watu wengi, vikundi vingi vilijitokeza kwa ajili ya kulipa fedha ya kuchukua fomu. Ninawashukuru sana sana. Baadhi ya hivyo vikundi vimepata fursa leo ya kuja kutoa udhamini tena, lakini viko vikundi ambavyo siku ya leo havikuja hapa. Niwashukuru wote kwa ujumla. Ningekuwa na fursa pia ningewataja wote, lakini muamini maneno haya, ninawashukuru wote, kila kikundi na mtu binafsi, kila mtu kwa jina lake. Ninawashukuru sana kwa fedha zile mlizozitoa. Hatua ya pili ilikuwa ni kurejesha fomu, na mimi hilo nililifanya kwa uaminifu, kwa sababu ninyi mlikuwa tayari mmeshajitoa sana. Ninawashukuru mno. Baada ya lile zoezi la kurejesha fomu, likafuata zoezi ambalo sehemu nyingine, si hapa Mbeya jiji, CCM oye! Zoezi lililofuata lilikuwa ni mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wajumbe wengi wa mkutano mkuu wa CCM jimbo hili la Mbeya mjini mlinipa kura za kishindo. Ninawashukuru sana sana kwa heshima hiyo mlionipa. Nasema heshima kwa sababu, ndugu zangu, heshima ile ilikuwa dhahiri, kwa sababu hapa nimewaona baadhi ya wagombea wenzangu. Wagombea tuliochukua fomu tulikuwa 34 na tuliorejesha fomu tulikuwa 33. Katika wagombea 33 mimi nilipata kura 843 kati ya kura 885. Wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya Mbeya mjini mlinipa heshima kubwa sana ya 96% ya kura zote. CCM oye! Ninawashukuru sana ndugu zangu. Sijapata fursa ya kupita kwenye kata kwamba nikazungumze na kila mjumbe, ya kupita kwenye kila tawi kwamba nikazungumze na kila mjumbe, ya kupita kila ubalozi kwamba nikazungumze na kila mjumbe. Lakini salamu hizi ndugu zangu, ninaomba mzipokee, ninazitoa kwenu kwa unyenyekevu mkubwa kwamba mlinifanyia wema, na mimi nahesabu ni deni si tu kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa wananchi wote ambao ninyi mlitoa uwakilishi madhubuti kabisa katika kuhakikisha mnanisimamisha mimi kwa heshima hiyo. Ninawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya Mbeya mjini, asanteni sana. Lakini ndugu zangu, hatua hiyo ilikuwa ni ya tatu, zimeenda nyingi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatua ya nne ni tarehe 20 ambapo sisi sote tulikuwa macho yetu yako Dodoma, tunasubiri halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi itasema nini. Na ile katika hatua ya nne halmashauri kuu ilivyopitisha jina langu, na mimi nirudi tena kwenu. Heshima hii tumepewa sisi sote, kwa sababu ninyi ndio mlioanza kwanza kutoa heshima. Hilo jina halmashauri kuu wasingepata fursa ya kuliona kama si ninyi mliotoa heshima. Ninawashukuru sana halmashauri kuu ya CCM, lakini pia wajumbe wote wa kamati kuu kwa heshima hii ambayo nimepewa na wanambeya, ambayo na wao wameiona kwamba mimi niweze kupeperusha bendera ya CCM kwenye kugombea ubunge jimbo la Mbeya mjini. Asanteni sana wana CCM wenzangu, asanteni sana viongozi wangu wote ngazi zote. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa ajili ya hatua ya tano ambayo leo tumeenda kuchukua fomu. Naamini katibu ameshawaambia kwamba ziko huko, na leo mmejitokeza kwa wingi mno kwa ajili ya kukamilisha hii hatua ya tano. Tumechukua fomu, tunatakiwa kujaza, wanatakiwa wadhamini, na leo nyie mkasema kuliko huyu mwali wetu azunguke kwenye kata zetu, kwenye nyumba zetu kutafuta wadhamini, tutakuja sisi. Ninawashukuru mno kwa heshima hii mlionipa tena.
Kwa sababu kuja kwenu hapa mmetumia muda, mmetumia gharama, ni upendo wa hali ya juu sana mnaonionyesha wanambeya wenzangu. Asanteni sana sana, ninawashukuru mno. Muamini kwamba kama yangekuwepo maneno mazuri ya kuwashukuru ningeyatumia hayo, lakini muamini moyo wangu unawashukuru mno kwa heshima mlionipa. Na sasa mmenipunguzia kazi, badala ya kuja kuwatafuta ili mnidhamini, mtanidhamini hapa leo. Na yumkini mwenyekiti yuko hapa, pengine fomu itarejeshwa leo, lakini ni kwa sababu ya heshima ambayo ninyi mmenipa ya kuja ninyi kunidhamini badala ya mimi kuja kuwatafuta. Ninawashukuru mno wana CCM wenzangu, asanteni sana sana kwa heshima hii. Lakini ndugu zangu, pamoja na haya yote niliyoyazungumza, hatua zitaendelea kuja mbele, tutarejesha fomu na yumkini tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, na leo hii mmechanga tena hapa, kwa hiyo ninawashukuru tena. Fomu tutairejesha, viongozi wa chama wako hapa wanasimamia hilo zoezi. Tutakaporejesha fomu, tuendelee kuombeana, basi tume yetu ya uchaguzi ituteue na sisi miongoni mwa wagombea hapa Mbeya Jiji. Leo tulipotoka pale ofisini, taarifa zinaonyesha wapo wagombea 6 kwa ajili ya hii nafasi ambayo Chama cha Mapinduzi imenipa mimi heshima ya kusimama. Sasa katika hao wagombea 6, sisi Chama cha Mapinduzi naamini kwa kile ambacho tumekionyesha tangia hatua ya kwanza mpaka ya leo, tutashinda bila shaka. CCM oye! Tutashinda kwa sababu tuko vizuri, tumejipanga kwa ajili ya kushinda, si kushindwa. Sasa tuendelee kuombeana afya na uzima, ili siku itakapofika basi tufanye mambo mazuri. Lakini kabla hatujafika mwezi wa 10, ile ni hatua nyingine. Hatua za hapa katikati, ndugu zangu, nimalizie kwa kuwaomba sana ushirikiano mlioonyesha tangia tumeanza safari hii, tuendelee kushirikiana hivi. Tutakapokuja kwenye mtaa wako kuomba kura, mwenyekiti wa mtaa utupe ushirikiano. Wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Tutakapokuja kuomba kura kwenye matawi huko kwa ajili ya madiwani wetu, mtupe ushirikiano. Tutakaposema leo tuna mkutano kata fulani, basi hamasa tuliyoionyesha leo wakati wa kampeni ikazidi sana. CCM oye! Sisi tunafahamu kwa idadi ya wanachama, Chama cha Mapinduzi Mbeya Jiji tunaongoza kwa idadi ya wanachama. Hata vyama vingine ungevichanganya vyote, sisi tuko wengi. Lakini ndugu zangu, wingi wetu hautaleta hiyo picha ikiwa tutakuwa hatujitokezi siku za mikutano. Lazima hawa wenzetu waandishi wa habari ambao wameshukuriwa sana hapa na mwenyekiti, na mimi ninamshukuru, wao wataonesha ni watu wangapi wanajitokeza kwenye mikutano yetu. Kama hatukuwepo kwenye hiyo mikutano, tukawaachia wenzetu ndio waende kwenye mikutano, hatutatoa picha halisi ya wana CCM namna tulivyo wengi Mbeya mjini. Lazima tujitokeze na sisi tuendelee kuzungumza na wenzetu ambao hawakupata fursa ya kuwa hapa leo, kuonesha kwamba ni lazima tushikamane kama Chama cha Mapinduzi. Lakini nafahamu hapa wapo wagombea wa udiwani ngazi ya kata, kwa wenzetu wa viti maalum wameshamaliza mchakato, lakini na wao wanatakiwa kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini hawa ndugu zangu wa kata, wapo watu ambao waligombea nao, amezungumza sana mwenyekiti, sitaki kurejea hayo. Mimi niwaombe sana wote ambao waligombea ngazi ya udiwani, tutoe ushirikiano kwa wale ambao chama kimewaamini, ni zamu yao sasa. Ni wazi wako wengine alikuwa diwani sasa hakuteuliwa, wako wengine ambao ni wapya kabisa hajawahi kuwa diwani, lakini sote tushirikiane, kwa sababu chama hiki si cha mtu mmoja, ni chetu sote. Leo ni zamu ya mmoja, kesho itakuwa zamu ya mwingine. Sio kwa kuwa wewe chama hakikukupitisha basi unataka kuleta nongwa, unataka kuleta ugomvi.
Kijiti kitakapofika zamu yako, hakuna mtu ataona uzito kushirikiana nawe, kwa sababu hata wewe unashirikiana na wenzako. Sasa hao ni wagombea ngazi zote, viongozi wote na wananchi wote. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe ushirikiano ndugu zangu. Nimalize kwa kusema safari tuendako ni karibu kuliko tulikotoka, lakini safari ni ngumu zaidi kule tunakokwenda kuliko tulikotoka. Tuendelee kutoa ushirikiano, tuendelee kupendana. Kilichotuunganisha ni imani yetu katika itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kinaanza, mtu anafuata. Usifike mahali, nirejee maneno ya mwenyekiti, ukasema mimi sijui ngazi gani nitampa mpinzani, alafu ngazi gani nitampa fulani. Chama cha Mapinduzi ni imani ambayo itikadi yake imetuunganisha sisi sote, na ndicho tunachotakiwa kufanya bila kuangalia ni mtu gani aliyesimama, kwa sababu huyo aliyesimamishwa ndiye aliyeaminiwa na chama chako, ndiye aliyeaminiwa na chama chetu. Kwa hiyo sisi wote tuendelee kuwa pamoja. Nimalizie mwenyekiti kwa kusema kwamba ndugu zangu, michango mmeitoa leo, muwe na uhakika tutaipeleka benki, lakini mmechanga kiasi kikubwa kuliko kile kinachohitajika na tume, kama ambavyo mlichanga kiasi kikubwa kuliko kilichokuwa kinahitajika na Chama cha Mapinduzi wakati wa kuchukua fomu. Sasa fedha mlizozitoa zinatosha hata kwenye kampeni kuanzia mafuta. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Michango mliotoa leo, safari ya kwanza kwenye kila kata, muwe na uhakika ninyi ndio mmeilipia. Asanteni sana sana kwa michango yenu. Nimalize mwenyekiti kwa kushukuru, lakini pengine katibu kama ataniruhusu ndio niwaonyeshe fomu kwamba fomu inafananaje sasa, ili wajue kwamba kweli fomu tumechukua, maana asije kuwa labda zimeibwa mahali, maana kuna watu wanapiga mitama huku. Lakini zetu ziko salama. Kwa hiyo niwaonyeshe tu hapa, alafu niwaahidi kwamba kwa hakika fomu tutairejesha. Tuendelee kuombeana, zoezi liende vizuri. Hatua nyingine basi Mwenyezi Mungu atujalie tuteuliwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kama kuna mtu alikuwa na mpango wa kuweka pingamizi ashindwe kabisa na alegee.
Wamekataa kona, wanataka penati. Tute akili zao tuwapeleke, maarifa yao tuwapeleke. Huyo Sugu, huyo Mbowe, Zitto Kabwe, Esabulaya. Vijana wa CCM kanyaga twende. Awote awote, wekunguru na kanga mzuri nani? Kunguru na kanga mzuri nani? Kunguru na kanga mzuri nani? Nitampataje Wasechu? Twende mwenye tumbawa kidogo, twende mpaka upulize manyoya, sema kunguru na kanga mzuri nani? Kunguru na kanga mzuri nani? Nitampataje Wasechu? Twende mwenye tumbawa kidogo, sema tulizani wana, watulizani wana kwenye vikao vyao, kwenye vikao vyao wamebugi, wamekanyaga, wamebugi, wamekanyaga. We chini kuna moto, chini kuna moto. Uyesugu aje, wesitokawe aje, wetindulisu aje, wewaukawa aje, wewaje tu.
Chama cha Mapinduzi wilaya yetu hii ya Mbeya Jiji, kaka yangu.
Ndaki wa Ndaki, viongozi wote meza kuu, halikadhalika mliokuwepo huku, wanachama wenzangu, wapenzi na mashabiki wa Chama cha Mapinduzi wote kwa ujumla wenu, nichukue fursa hii adhimu zaidi kuweza kuwashukuru nyie wote ambao mmeweza kufika hapa, lakini kwa mapenzi ya dhati mlioonyesha kwa mgombea wetu huyu wa kiti cha ubunge kwa Mbeya Jiji, Mungu ambariki sana kwa kila namna, kwa kila hali. Kutoka kwenye sakafu ya ubungu wa moyo wangu nasema nawapenda sana ndugu zanguni, lakini nawashukuru kwa mapenzi ya dhati zaidi ambayo mmeonyesha katika wilaya yetu hii ya Mbeya mjini. Lakini nikupongeze sana mwenyekiti wetu ambaye kijana mwenzangu, na nikupongeze na katibu pamoja na sekretariati yako yote pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa yote ya Mbeya mjini kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya katika siku hii ya leo. Mimi napenda kuombea heri na fanaka tele, Mwenyezi Mungu awajalie busara na hekima. Tumeanza safari hii katika siku hii ya leo, lakini tujipange vizuri zaidi ili siku ya tarehe 28 wanasema mapema asubuhi saa 4 asubuhi tuweze kushangilia wote kwa pamoja. Na imani kwa ushirikiano huu na mabalozi hao waliokuwepo hapa, tutaifanya Mbeya hii kuwa ya kijani zaidi.